Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu kamwelezea katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema warafa'ana laka dhikrak. Ama ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, inshallah njozi ya kuota meno njozi ya kuota meno usingizini. Wapo watu wanaota njozi za meno usingizini. Sasa nitakuonyesha nukta zake namna gani zinavyogawanyika, na inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala uweze kuyaona makubwa kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa subhana, inshallah. Ama naanza na nukta ya kwanza tukisema kwamba mtu atakapolala kisha akaota tunasema kwanza kabisa meno kwa ujumla wake ni watu wa nyumba ya mwanamume. Kuota meno kwa ujumla wake, yawe yamekongoka hajakongoka, lakini ni meno kama meno, basi inajulisha ni watu wa nyumba ya mwanamume. Ama nukta ya pili tunasema meno ya mbele ya juu. Mtu anapoota meno ya mbele ya juu, maana yake ni mwanamume na familia yake. Umeota meno ya mbele ya juu, basi hiyo maana yake ni mwanamume na familia yake. Ama mtu kuota njozi nukta ya tatu ya njozi ya meno, mtu akaota njozi ya meno ya chini ya mbele, meno ya chini ya mbele ndio ukayaona usingizini kwenye njozi yako, basi hiyo inajulisha hao ni wanawake, hao ni wanawake. Lakini pia njozi ya meno nukta ya nne tunasema meno ya juu yaliyopo mbele makubwa kabisa, mapana, yale makubwa mawili, mara nyingi yanakuwa ni makubwa mawili yako hapa mbele kabisa, mapana mawili yale, ukiyaota usingizini, basi hiyo inajulisha kwamba bwana mkubwa ni bwana mkubwa wa nyumba, bwana mkubwa wa nyumba, nyumba yako na kadhalika. Ama tunasema nukta ya tano ya kuota njozi ya meno, tunasema meno makubwa magego ya kuliani ya juu, meno makubwa magego tena ya kuliani tena ya juu, huku magego ya juu makubwa ya kuliani. Yani hayo meno yanajulisha maana yake ni baba, maana yake ni baba. Lakini pia tunasema meno makubwa magego, nukta ya sita hiyo ya meno, ya njozi ya meno, tunasema meno makubwa magego ya kushoto ya chini na juu yanajulisha baba mdogo, baba mdogo. Lakini pia nukta ya saba ya meno tunasema mtu atakapolala kisha akaota meno ikawa hana magego ya chini, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo. Yaani umeota lakini wewe huna magego ya huku chini huku, basi njozi inakujulisha ya kwamba ndugu wa kiume au vijana wawili wa kiume, hao ni ndugu wawili wa kiume au ni ndugu wawili wa kiume. Lakini pia nukta ya nane ya mtu kuota njozi ya meno tunasema ikiwa hana magego yote ya juu na ya chini, yani umeota huna magego ya huku juu na ya huku chini yote haunayo, ukaota wewe ukawa huku ni kibogoyo kabisa, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa marafiki wawili wema au watoto wa baba mdogo au watani zako, watoto wa mjomba na watoto wa shangazi, ndiyo maana yake hiyo. Ama mtu kuota njozi ya meno, nukta ya nane, kwamba kama mtu utaota njozi inaonyesha meno yote hayapo, meno yote hayapo, Basi njozi hiyo inakujulisha kuwa watu wa nyumba yako, yaani familia itahiliki, au rafiki zako watahiliki, au wasafiri watahiliki. Hiyo ndiyo njozi ya meno. Lakini pia nukta ya tisa na ya mwisho kabisa ya njozi ya meno, tunasema pia kama mtu ataota kuwa meno yote yamekongoka, kabakiwa kibogoyo kabisa, basi tambua kuwa njozi hiyo inakujulisha kuwa utapatwa na maradhi yatakayodumu kwa muda mrefu, na pia inajulisha kuwa mfungwa hatoachiwa huru. Pia inajulisha biashara zitapata hasara kubwa kabisa, pia wasafiri watapata ajali. Hii ni njozi ya meno. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, hapa napo niweze kuishia ndugu zanguni. Kama utakuwa umeota njozi ya meno inahusiana na mambo ya meno na vipengele vyake, ikawa labda mimi sijaigusa sehemu kwa namna ambavyo ulivyoweza kuota, basi unaweza ukawasiliana na mimi au ukatatizika, uwasiliana na mimi kwa namba ya 06 85 49 63 36 au nipigie kwa namba ya 0713 43 98 91, au kwa wale wenye kutumia WhatsApp waweza kunitafuta kwa namba ya 0758 67 85 52 au kwa namba ya 076 589 30 20. Nikuage na nikutakie kheri na fanaka tele, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.